This is the newest, most exciting entertainment show in town.
Talk about authentic and raw conversations,
Fun and educative segments,
trending topics,
celebrity checks,
books and authors,
Q&A. Join me, Lavin Nyagowa, and Hazel Njeru every Tuesdays and Saturdays from 3 to 4 p.m. only on The Unfiltered. Get informed on what is happening in our political scenes and people who are making headlines in different parts of the country and the world, right here at TAS TV. Join me, Lavin Nyagowa, as I bring to you weekly news highlights that are factual every Friday at 4 o'clock. See you then.
Okay, welcome back. This is Bonga na Katony na leo tumeianza mapema mapema na hapa studioni leo tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2023. Chenye mlikuwa mnaagiza sasa kishafika, yani mlikuwa mniambia ya kwamba leo mnahitaji Dr. Frank na leo ako hapa hapa ndani ya studio. Kwa hivyo nitakuwa nikimpea hii fursa akaweze kutuambia safari yake ya usanii. Sana sana tutakuwa tukiangazia, atuambie safari yake ya usanii ilianzia wapi na hapa mahali amefika ni steps gani ambazo amepitia, ni challenge gani ambazo ameweza kufikia hadi mahali ambapo yuko saizi. Lakini kabla hatujafika pale, mpenzi mtazamaji, nikueleza ya kwamba hapa nyuma yangu nauza mkufu kwa shilingi 600 tu peke yake. Niko na mkufu mzuri hapa hivi, kama unataka kusurprise mtu wa kwako pale, beste, akuwe ni girlfriend, akuwe ni boyfriend ama mtoto wako pale nyumbani, unaweza kumsurprise na hii gift maridadi pale. Unaweza kupiga simu kwa maelezo zaidi. Nambari ya simu ni 0798154042, 0798154042. Ukipiga hiyo nambari ya simu pale utakuwa ukiletewa mkufu wa kwako pale ama utaelezwa jinsi ambao unaweza kuupata. Lakini kwa sasa pia ningependa nikaweze kukaribisha mgeni wetu hapa, atuambie yeye ni nani, ametokea maeneo gani na atuambie safari ya muziki labda alianza lini. Karibu sana.
Asante sana Katony, nashukuru sana kuwa hapa.
Naam. Wow. Sasa tuambie wewe ni nani, umetoka pande gani mwa Kenya?
Kwa majina yangu ukituma kakitu pale M-Pesa yarokea Francis Murimi.
Yes. Francis Murimi.
Yeah, lakini sasa tunaambiwa lazima kama sana sana ukifanya sanaa lazima ukuwe na stage name, ile jina ambalo linatumika sana sana.
Aha. Ehe. Yes. Ehe.
Kwa hivyo usanii pia Dr.
La usanii. Aha, naam.
Frank 254.
Mhm.
Nilianza na Dr. Frank.
Wow.
Lakini sasa niko high school.
Yes.
Kufikia college hivi nikaona niongezee 254.
Mhm. Aha.
Kwa sasa mitandao yangu yote unanipata Dr. Frank 254, that is Dr.
Naam.
Frank 254.
Mhm.
Yeah.
Najua kuna subtitles mingi sana. We ni mtangazaji, we ni mwimbaji, we ni motivation speaker. Najua pia umementa watu wengi sana.
Yeah.
Lakini sana sana nataka tukaweze kuangazia safari ya muziki. Nataka utueleze safari ya muziki ulianza lini? Ni lini uligundua we mwenyewe uko na talanta?
Kwa talanta, acha tuseme hii kitu kinakuwa ukiwa mdogo hasa.
Mhm.
Juu nakumbuka kitambo sana.
Mhm. Naam.
Sijui unajua huyu msanii anaitwa Karish.
Naam.
Nikiwa mdogo sasa tulikuwa tunasikia santuri pale, brother zangu, ndugu zangu alikuwa amenunua redio pale.
Mhm. Naam.
Sasa naweka mziki pale. Mi nikienda kuchunga, kwa sababu si tumelelewa tukichunga pale mbuzi, ng'ombe, unakuta nimepanda juu ya mti pale.
Yes. Mhm.
Naimba ile unaenda na mdundo pale hata kama hujui mbili tatu pale kwa juu ya mti.
Unapiga stanza mbili tatu yani. Mhm.
Lakini pia nikawa na uraibu wa kupenda nyimbo sana. Nilikuwa na karedio kandogo, nilikuwa naweka hii battery moja tu.
Mhm. Yes.
Kwa natembea na Kenya nikisikiza hivi.
Mhm.
Kwa hivyo kutoka pale nikajiunga na nikaenda high school pale, shule ya upili.
Yes. Mhm.
Kutoka hapo ndio nikaanza form 2 pale.
Yes.
Ndio sasa nikaanza kugundua. Hiyo ndio wakati kulikuwa na kina Malo Rita, kwa pia na Pipi.
Oh, Malo namfahamu sana. Ehe.
So nilikuwa najikuta nimeandika ngoma kama hiyo ya Malo Rita, nimeiandika yote naimba yote kabisa.
Aha. Yes.
Kwa hivyo kutoka pale kufikia hapo nikaanza kufanya ikiwa mashairi vile na present pale kwa event, na nikaandika ngoma mingi tu sana.
Mhm. Yes.
Ikifika form 4 nikawa nimeandika ngoma nyingi sana, lakini sijaweza ku produce.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo sasa nikatoka shule
Yes.
nikaenda nje sasa.
Mhm.
Hiyo ni mwaka wa 2014.
Yes.
Nimefanya mambo mingi, lakini sasa kufikia nilikuwa na nia na lengo, na nikajaribu sana nawezaje kurekodi.
Naam. Mhm.
Sasa hiyo ilikuwa wakati wa Bahati sasa. Nilikuwa nafuata sana Bahati, alikuwa ananijenga sana, alikuwa
Yeah. Sana sana barua ya mapenzi nakumbuka.
kabisa. Sasa nilikuwa nafanya gospel na mimi pia nataka kufanya gospel.
Yes. Mhm.
Nikawa namfuatilia sana.
Mm.
Kuna jamaa mmoja alikuwa church fulani hapo, alikuwa ndiye end of the instrument na alikuwa anachapa keyboard vizuri tu sana, na pia yeye ni mwimbaji.
Yes. Naam.
Kwa hivyo nilikuwa natoka kwetu 8 kilometers, naenda na baiskeli mpaka pale ndio alikuwa anaishi mjini, mimi nakaa mbali 8 kilometers.
Ah. Yes. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Nachukua, ilikuwa Wednesday ama Friday, siku mbili naenda pale, ananifunza, akanifunza, mimi naenda napiga lyrics za kwangu pale akiwa ananipigia keyboard.
Yes. Mm. Naam. Mhm. Wow, shikilia tu hapo kidogo. Mpenzi mtazamaji, niko naye Frank 254 hapa ndani ya studio, na bila shaka tunapiga gumzo kuhusiana na masuala na usanii, na pia kama uko na swali lolote unaweza kutuma arafa pale ili nikaweze kumuuliza hapa hivi na wewe mwenyewe utakuwa ukijibiwa. Lakini kwa sasa pia ningependa tukaweze kusikiza ngoma zake. Kuna huu wimbo unaitwa Asante, ningependa tukaweze kuanza na huo wimbo, alafu pia tukirejea sasa tutakuwa tukipiga gumzo na kujadiliana zaidi na zaidi. Kwa hivyo endelea na kutuma arafa ya kwako pale.
Decent music.
Kama kibali chana Mungu umenipa, neema yako ubunifu nitatamba, kwa hii talanta yako Mungu nitang'ara, gagokumya wego Baba Mulungu wama, Mungu wangu Nyasaye wange Mulungu wakwa, sifa ni zako Mungu wangu Nyasaye wange Mulungu wakwa, sifa ni zako. Kwa inasema asante, talanta ni siku nipande, ili yako nifanye ipandeke hadi kilele. Kwa inasema asante, talanta ni siku nipande, ili yako nifanye ipandeke hadi kilele. Kwa wokovu ni mchanga, ila shetani nitatwanga, nguvu zako zikiwanga Mwenyezi re. Kwa wokovu ni mchanga, ila shetani nitatwanga, nguvu zako zikiwanga Mwenyezi re. Kwa mageria gwakwa tomba, pere pepe magerio ngamomba, na maramba nonto idombe yakwa. Kwa mageria gwakwa tomba, pere pepe magerio ngamomba, na maramba nonto idombe yakwa. Mungu wangu, Nyasaye wange, Mulungu wakwa, sifa ni zako. Mungu wangu, Nyasaye wange, Mulungu wakwa, sifa ni zako. Kwa inasema asante, talanta ni siku nipande, ili yako nifanye ipandeke hadi kilele. Kwa inasema asante, talanta ni siku nipande, ili yako nifanye ipandeke hadi kilele.
Kings, nimefika raundi so humble, sijigambi, nimeandika na si wimbo, ni maombi kutadadi si wakambo wa kitambi, umenibrandini ko fresh, sitaki dhambi. Me without you Lord ni kama Raila bila kodi, me without you Lord ni kama Fotas bila kodi, me without you Lord ndo kitu Singapore, rasta bila God ama pasta bila Bible. Spread the message Lord, hits in every corner, sifa zako zisifike hapa kule, wakinona wema wako uonekane leo kesho za jana, jina lako likitajwa wagonjwa wanapona, na ni kweli mimi nasema na vipofu wanaona. Lord nipe support kwako mimi na report Lord nipe nguvu na niondole maumivu, kuna wengi wenye wivu na uwamalize vivu.
Kwa inasema asante, talanta ni siku nipande, ili yako nifanye ipandeke hadi kilele. Kwa inasema asante, talanta ni siku nipande, ili yako nifanye ipandeke hadi kilele. Kwa inasema asante, talanta ni siku nipande,
Naam, umesikia wimbo pale unajulikana kama Asante. Ni wimbo wake Dr. Frank ambaye tuko naye hapa studioni pale. Unaweza kunitumia arafa ya kwako ukaniambia msanii yuko ama yuko pia, ama ngoma inaweza ama haiwezi pale. Unaweza kunitumia arafa ya kwako pale uniambie mambo inakwenda namna gani. Lakini kwa sasa Frank, si utuonjeshe hapo ka part tu kadogo hapo ka Asante.
Yes.
Hii nyimbo ya Asante tuonjeshe tu kadogo tu watu wajue ya kwamba ndio ni Frank ako hapa.
Kwanza hiyo ngoma ni ngoma ya pili.
Naam.
Hiyo ndo nilifanya ikiwa ya pili.
Naam.
Sasa nitapiga gani?
Asante.
Kwa huwa inasema asante, talanta nipige ni eh? Imeenda.
Oh.
Imeenda, lakini ni vizuri labda ikiwa na nini, ikiwa ina back to back inaweza kuwa inaweza ku rhyme vizuri.
Yes. Wow. Mbona uliamua ndio mimi ni wacha ni specialize na gospel lakini si hizi zingine labda ama umeimba pia za dunia?
Bado nikianza nilikuwa nataka kufanya tu ikiwa gospel.
Naam.
Najua ni vile sana nimekaa sana tangu niingie kwa hii tasnia nyingine. Nimekaa sana juu sasa kama ngoma ya mwisho ilikuwa 2019. Tangu hapo sijai kuwa, nimekuwa busy na mambo mengine, sijafanya any performances.
Naam.
So nilianza kama gospel juu nilikuwa na hiyo ndo nasikia ni kama mwito kwa gospel.
Kwa hivyo wewe mwenyewe mwito wako uko katika gospel yani.
Hadi sasa huko kwa gospel.
Hujatoka kabisa.
Sijatoka, sijasikia kutoka hadi iwapo nitaendelea kufanya ngoma ingine bado na nitafanya tu ikiwa gospel.
Yes.
Lakini unajua si lazima haswa iwe gospel.
Yes.
Unaweza imba ngoma ambayo labda ni ya kuelimisha na kuangazia masuala ambayo yako kwa sasa.
Naam. Lakini vijana wengi unajua kama wewe huanza huo, mimi wacha tu nianze na gospel, lakini akiinuka kidogo yeye ana divert, anaingia katika world music. Labda wewe mwenyewe ushaikuwa katika industry, na ni nini unaona huwa kinachangia sana sana wengi wakianza kwa gospel wanaanguka, kama wanaanza kiroho wanamalizia kimwili pale?
Unajua kila kitu sahii inahitaji pesa, na kufanya ngoma, kufanya music inahitaji pesa, na unajua ni kama biashara pia, na ukitoa elfu zako kama 50, ujue sasa lazima ujue njia ambazo zitarudi.
Naam. Naam. Yes. Naam.
Kwa hivyo unakuta msanii anatoa pesa na invest pale na anapata hakuna kitu anapata.
Yes.
So unakuta wengi, kwa sababu unajua kama kawaida tu mambo ya dunia ndio inapendwa na ndio ina pesa sana sana, kulingana na vile tuko.
Yes.
So ni kama nikikupea mfano fulani, ukisikia mchungaji fulani mkubwa labda mmoja hapa nchini amekuja Thika, na wakati huo huo tunaleta Diamond, utakuta watu wengi wameenda wapi?
Yes. Yes. Naam. Kwa Diamond.
Kwa Diamond. Kwa hivyo kuna
Naam. Influence.
influence fulani ya kidunia.
Yeah.
Sa that unaona ukifanya mziki wa gospel haitaenda sana, lakini ukifanya ya dunia ambayo unaruka nini nini, au anaenda club anataka hiyo huo mdundo, hata kama ina message yoyote ile, nakuta ameenda, hiyo ndio ina trend.
Yes. Yes.
Umesikia ngoma zingine hapa, sijui sitaki kutaja ngoma, lakini ina trend, unauliza mbona ina trend bwana?
Yeah.
So I think that hiyo ndo inafanya wale wasanii wengi wana shift pale, kwa sababu pale kuna uhuru. Ukiwa unafanya gospel utaenda kuimba na wasichana wakiwa wamevalia nguo mpaka hapa, lakini ukiwa pale unaimba na watu nao wanataka nini?
Ni kweli.
Wanataka kuona mapaja. So kwa hivyo unakuta wengi wana shift pale sababu kuna pesa.
Yeah. Naam. Sasa ni ushauri upi ambao unaweza kupea vijana? Ndio, unajua mtu akianzisha ajuangi kesho yake itakuwa namna gani.
Ni kweli.
Ni influence huwa ina influence, yani yeye mwenyewe anaingia pale katika ile group ambayo haifai, yani si ndoto yake yeye aende kucheza pale. Ni ujumbe upi ambao unaweza kupea wale vijana pale yani?
Labda nikiwa katika hapo kwa mziki, kama umeamua kufanya gospel tu, unajua huu ni mwito na huwezi usitarajie pesa sana.
Naam. Yes.
Kama unasikia haiko, kama umeanzisha tu juu ya pesa, hii itakugonga sana, lakini kama ni mwito Mungu amekuita, I'm sure Mungu atakusukuma, atakupea kila kitu na utaweza kusurvive, na si lazima usurvive na hapo.
Naam. Yes.
Unaweza kuwa hata pesa yako, mapato yako haitokani na mziki pale, lakini kupitia mziki kuna watu wengi ambao unaguza pale, na hasa kwa vijana sasa.
Yes.
Sasa hivi imekuwa vigumu sana Sasa unakuta mpaka vijana wanafanya mambo venye wanataka, na pia wengi hadi ukijaribu kuwaambia unaweza fanya hivi usifanye hivi, anakuambia maisha ni yangu.
Yes.
Kwa hivyo nakuta wamekuwa tuseme don't cares, hawajali kabisa. Na hicho kitu kimeleta shinda sana kwa vijana, unakuta wameingia katika dawa za kulevya, na pia wengine unakuta mambo mabaya sana.
Naam. Yes.
So mi ni vizuri kukua katika on the right side haikuangi nzuri sana.
Yes.
Maisha yake ni kama Biblia inasema njia ya kwenda kwa mbinguni inakuwa ni finyu sana, thin, lakini ya kwenda kwa shetani.
Naam. Ni pana zaidi.
Kwa hivyo hii ambayo ni ndogo utafinyika ukiingilia pale, lakini nao ndio nzuri.
Naam. Yes. Ndio nzuri.
Kwa hivyo ni vizuri ufuate right direction na wewe uende vizuri kuliko kwenda shortcut na baadaye maisha yako inakuwa mabaya.
Yes. Naam. Yes. Wow, ushauri mzuri tena zaidi. Najua saizi Frank, watu wengi wamefunga, wanafunzi wengi wamefunga, wako nyumbani. Na kile kitu ambacho najua, kuna wanafunzi huwa na talanta na bado wako shuleni. Kama we mwenyewe ulianzisha ukiwa na talent ukiwa tu shuleni. Wengi wenye wanakusikiza wamefunga, wako na talent, wako shuleni, lakini unapata hii talent yake akiitokezea, mzazi jambo la kwanza anamwambia soma, ndio mziki ifuate baadaye, ama talent yenye uko nayo ifuate baadaye. Wewe mwenyewe ulimanage namna gani? How was it? Wewe uka survive, ndio unapiga shughuli yako pale na talanta yako na masomo iko. Ni vipi ulikuwa una balance hizi vitu mbili?
Kwa kweli mimi sikuanza kurekodi nikiwa shule, lakini ni si ati ni wazazi wamekataa, ni kukosa support.
Naam. Yes.
Unakuta huwezi kupata pesa sasa kufanya ile kazi.
Naam.
Na mi kitu najua kwa sasa, talanti inalipa kuliko hata kazi za kuajiriwa.
Ni kweli.
Ndio maanake unakuta mtu kama tuseme Tromio, nitumie tu Tromio, ni ako shule lakini sahii amejenga, amenunua mashamba kwa sababu ya talanta.
Naam. Talanta.
Unaangalia tuseme players, wachezaji wale ambao wanalipwa pesa mishahara minono minono pale juu ya talanta tu. Na huyo mtu labda unafuatilia unakuta hajasoma, labda amekuwa kidato cha nne pale akamaliza, ni hivyo, hata hajaenda chuo kikuu. Kwa hivyo talanta inalipa, na shida kubwa tunayo humu nchini ni kwamba we don't support ama hatuwekezi sana kwa talanta.
Yeah. Yeah.
Unakuta kuna mtu ako na talanta lakini hakuna mtu akumsaidia ile talanta, kwa hivyo inazimwa pale.
Naam.
Kwa hivyo tuna tatizo, na sijui kama huu mtaala mpya wa elimu labda utaangazia hayo maswala CBC, kwa sababu talanta ni kitu ambacho unaweza kujisimamia nacho, kinakulisha, kinakusimamia kila kitu kuliko kungoja, sababu sasa hakuna kazi.
CBC. Naam. Yes.
Lakini ukiwa na talanta yako utaenda upige mziki pale unalipwa, utaenda upige shughuli zako pale unapata kipato na maisha inasonga.
Yes. Wow. Mziki tushaucheza tayari, unajulikana kama Asante. Ni nini kilikufanya ukaimba huu mziki? Maanake unajua ukitoa wimbo labda ni changamoto labda ulipitia ukaamua kutoa hii Asante. Ndio. Ni nini hasa kilikufanya wewe mwenyewe ukatoa huo wimbo, ama ulikuwa na lengo gani ama message gani kwa wale watu ambao walikuwa wanakusikiza?
Kwa kweli naambiwa sana sana msanii una kitu ambacho unaimba ama unaongea ama unaandika, sana sana ni mambo ambayo umepitia.
Naam.
Kama hujapitia, labda kuna mtu umeona amepitia yale mambo.
Yes.
Mimi najua nimesoma kwa tabu sana, ni vile unakuta mi natoka nyumbani, natoka shule,
Yes. Yes.
unakuta nimelelewa na mzazi mmoja, mamangu peke yake. Hana kazi, hana chochote, ni kulima.
Yes.
Napeleka shule ndo inasimamia, hadi pocket money hakuna pesa ya mfuko bwana. Sasa hivi nakuta watu wanapewa 2000 naenda.
Wewe hauna.
Unapewa fare pekee, nauli peke yake. Hiyo inakufikisha shule. Unajua shule za mabweni kulala pale, unakuta asubuhi kuna kachai pale, kuna unachukua ka nini ka ngumu fulani pale, wewe una pesa unaangalia tu akikula. Kwa hivyo nimekuwa na shinda nikasoma, kwanza nilikuwa form 3 form 4 hapo, nakuta unafukuzwa kufukuzwa in and out, in and out.
Yes. Yes.
Lakini nikasoma nikamaliza. So hiyo ilikuwa kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kabla nianze sasa kuimba, sikuwa na pesa, nilifanya mpaka hii inaitwa mchango.
Naam. Yes. Ah, Mungu ni mkubwa.
Kwa hivyo nilikuwa na passion kali sana, nikafanya mchango. Ni nini sasa mnisaidie nikaimbe. Unaambia ulisikia nani akiwa ameimba hii area kwenu wewe? Wewe ulisikia akiwa ameimba?
Changamoto ambazo ulianza kupitia yani. Hey.
Yaani ulisikia akiwa ameimba huku kwa kwenu?
Tena kijana.
Nenda shule ukasome. Na hiyo shule nakwambia Hawakulipi pesa bwana.
Ni kuongea tu.
So ikakuwa nikapitia tabu sana, lakini mwishowe nikarekodi ngoma ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo mpaka hapo nilikuwa nimefika, nikaona ni vizuri nishukuru Mungu, na ngoma hii ikatoka Asante.
Naam.
So ilikuwa ina kushukuru Mungu tu kwa yale alikuwa ameniwezesha, kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kufanya mziki.
Yes.
Nimerekodi ngoma ya kwanza na ya pili. So ya pili nikaona, yani hiyo nakumbuka hiyo ngoma niliendanga studio tu, nikipiga kapela pale, nikipiga pale nikasikia kitu msukumo tu, asante.
Naam.
Nikaona namna gani, na nikaanza nikapiga stanza ya kwanza pale, nikaenda nyumbani. So kutoka pale nikaandika ngoma, nikarudi tena.
Wow.
Hivyo ndo iliweza tu.
Wow, umesikia venye amesema ya kwamba wimbo wa Asante ni shukrani tu alikuwa anapea Mungu kupitia zile changamoto ambazo amepitia, yale mambo ambayo amepitia. Wimbo wenyewe ushatueleza pale. Lakini pia mpenzi mtazamaji, akona nyimbo mingi ambazo ameweza kutunga na tutakuwa tukisikiza. Lakini kabla tujasikia huu wimbo mwingine unafahamika kama Temptation, ni kujulisha kwamba ninauza mkufu hapa ndani ya studio. Tunapeana mkufu kwa shilingi ngapi? 600 tu peke yake. Kwa shilingi 600 unachukua mkufu wa kwako pale, na unaweza ukapiga simu. Nambari ya simu ni 0798154042, 0798154042. Tusikize Temptation, tukirudi tutakuwa tukibonga zaidi. Usiende mbali.
Bato ba mokili mobimba boyaka toyembela Nzambe, beta maboko likolo, yembela Nzambe, akobikisa yo mingi.
Wanangoja nishuke nikusaliti Mola, hata chuki walete ni wako wana. Nilipiga sante wakalala masana, naomba uwasame usije wakana. Yesu mwana upeke alijaribiwa humu duniani, kanenewa uongo tele na bado kasimama ukwelini. Alikataliwa huku kule, ila alihubiri kote mjini, aliwasame wote bure, alikuwa ishi maisha nduni.
Siogopi temptations, acha zije temptations, nikiwa na Mungu najua nitashinda. Siogopi temptations, acha zije temptations, nikiwa na Mungu najua nitashinda.
Mawega ngatara ondothirite monthe, mwankanga ukiria njara cokia nkatho cionthe, mumbithia nkinye nara erioko ni rutere, Murungu wina hinya ikio nkwigite mbere. Mawega ngatara ondothirite monthe, mwankanga ukiria njara cokia nkatho cionthe, mumbithia nkinye nara erioko ni rutere, Murungu wina hinya ikio nkwigite mbere.
Siogopi temptations, acha zije temptations, nikiwa na Mungu najua nitashinda. Siogopi temptations, acha zije temptations, nikiwa na Mungu najua nitashinda.
Masosalelaka ngai namema maboko likolo, Ayubu mwana na yo kaleka masenge na Nzambe, Danieli mosakoli na yo kabwakwa na bankosi, Nzambe wangu ya mingi kabotolo Danieli na mozindo ya bankosi.
Mungu nitakuona ukishuka toka mawinguni, nitakuona Mungu, nitakuona ukishuka, uje univishe taji langu.
Siogopi temptations, acha zije temptations, nikiwa na Mungu najua nitashinda. Siogopi temptations, acha zije temptations, nikiwa
Okay, welcome back. Wimbo unafahamika kama Temptation pale, lakini unajua sasa Frank, wengi wanajiuliza kijana kama wewe tayari ushapitia temptation gani hizi ukatunga huu wimbo? Tuelezee kwa kina zaidi, temptation ilikuwa inamaanisha nini?
Temptation ni majaribu bwana.
Mhm.
Majaribu ya namna nyingi sana.
Mhm.
Kama tuseme
Yeah.
unakuta ulikuwa unataka kufanikisha jambo fulani,
Yeah.
lakini kuna changamoto ambazo ziko pale, unashindwa kufanikisha yale malengo yako.
Mm. Fanikisha. Mhm.
Kwa hivyo na kati ya njia ambazo unatumia, unakuta kuna mtu anakuambia labda unaweza tumia njia kama hii ndio ufike pale, unaweza tumia hii ndio ufike pale, lakini wewe kuna nia ambayo uko nayo.
Mhm. Yeah. Mhm.
Kwa hivyo inabidi unakuwa kwa lini yako mwenyewe, una stick pale juu.
Mhm.
Sasa unaweza amua kupitia hapa shortcut, lakini sasa itakuwa na yale mambo ambayo yatatokezea pale.
Naam.
Kwa hivyo ni kama changamoto zile ambazo unakuta umezipitia.
Naam.
Na sasa ngoma yenyewe ilikuwa tu kuhimiza watu, hata kama unapitia changamoto zipi,
Yes. Mhm.
usikate tamaa, kwa sababu hapo unasikia anasema kama huyu Ayubu pia alipitia changamoto kama zile.
Mhm. Yes.
Unakumbuka bibi yake akimwambia si mtusi huyu Mungu, mwasi Mungu bwana, kwani itakuwa namna gani?
Mwasi Mungu tu. Yeah. Mhm.
Lakini unasahau huyu Mungu ndiye alikutoa jana, kakulisha jana, kakupea kila kitu jana.
Mhm. Mm.
Ni sawa leo kuna shida, kuna taabu, lakini lazima upitie yale mambo ili utengenezwe, lazima upitie yale mambo.
Naam. Yes.
Kwa hivyo ndo nikakuja kwa ambaye anapitia changamoto zile, nimwambie sio yeye pekee, Yesu mwenyewe mwana wa Mungu alipitia changamoto mingi sana.
Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa ngoma ya kuhimiza watu ambao wanapitia changamoto ya kwamba waendelee ku hold pale na wasiweze kutoka nje.
Mhm. Yeah.
Na labda kuna mtu nikwambie leo, unaweza kuwa mimi ni mtu ambaye naomba sana, namjua Mungu sana, nasaidia watu sana.
Yeah. Mhm. Yes.
Siku moja niko na kazi, labda tuseme niamke nikute sina kazi, magonjwa yananiandama.
Yes. Mhm.
Kwa hivyo nitajiuliza, mbona haya mambo Mungu, kwa nini unaruhusu yanijie?
Is it a punishment?
Na ni nini?
Mhm. Maswali chungu nzima.
Na kutoka pale unakuta mtu kama yule, kama hayuko ndani ya imani, ataanza kuenda kwa waganga, mambo ya dunia.
Yeah. Uh-huh.
Kwa hivyo hiyo ni challenge.
Yes.
Unajua hata kupitia magumu bado kuna Mungu.
Mhm. Yes. Wow, we are taking a short break. We'll be back. Kwa hivyo usiende mbali, mpenzi mtazamaji. Sawa, tunachukua break sasa.
What's your name?
My name is Kevin Kakum,
Kitui Francis,
From which school?
Kenya Institute of Mass Communication,
Kenya Institute of Mass Communication.
What did you learn while at TAS TV?
Improvement of my skills in graphics, such as motion graphics, video editing, photography, also communication skills.
Camera operations, video editing, and improved my skills in graphic design.
Would you recommend anyone?
Yes, vile nilikuwa hapa TAS, skills zangu zili improve on communication with fellow co-workers and teamwork when doing certain, certain projects.
Yes, new skills in photography, communication. I have built more in communications through interaction with other colleagues or people outside there.
On a scale of 1 to 10, how would you rate your attachment at TAS TV?
7.
8.
Generally, what would you say about TAS TV?
Wow, it's amazing being here.
I think this is the best place to be. Yeah.
Welcome to TAS Media Institute, the home of undiscovered talents. You will be trained by professionals who have a passion in what they do.
Do not be left behind. Enroll now and become a pioneer of TAS Media Institute. We are located at Neema Plaza, second floor along Kenyatta Highway in Thika Town.
Life can sometimes take unexpected turns, and this family's story is no exception. When a gas explosion completely changed the course of their living, Mr. Joseph Lual and his family have been forced to face unimaginable hardships. But even in this face of adversity, they have managed to persevere with so much resilience. And as the saying goes, adversity introduces you to yourself. Let's get the story of Mr. Joseph and his family.
So welcome to the first episode of Brain Busters. My name is Mwangi Dominic. Leo tuko barabara ya MKU, tunauliza maswali tatanishi.
At TAS Media Institute, we let you discover your talent.
Sound Production.
Dr. Frank, oh, oh, hey. Maombi nilomba leo yamefika, machozi yalomwagika, Mola umeyapangusa. Maombi nilomba leo yamefika, machozi yalomwagika, Mola umeyapangusa. Hey, Mola yu mwema, hey, Mola yu mwema. Waloitwa wanyonge huwapa nguvu, waloitwa wanyonge huwapa nguvu. Subira, subira kaka, subira dada, yavuta heri. Toka nizaliwe umekuwa nami, kwa shida na dhiki, Mungu hukuniacha masomoni mwangu, ila tu kwa dhiki mama kang'ang'ana hata bila suti, japo kwa kukopa vingi vibarua, usaidizi mwingi chuo kamaliza. Mola yu mwema, hey, Mola yu mwema. Waloitwa wanyonge huwapa nguvu, waloitwa wanyonge huwapa nguvu. Subira, subira kaka, subira dada, yavuta heri. Kama vile Sara alivyongojea apate mwana. Aha, mimi kasubiri maombi kwa sana, kilio zamani, ila kwa imani harambee kafanya, hakuna watu, hakuna pesa. Aha, Mola yu mwema, hey, Mola yu mwema. Waloitwa wanyonge huwapa nguvu, waloitwa wanyonge huwapa nguvu. Subira, subira kaka, subira dada, yavuta heri. Mulungu we Mwega kwe bara betagera moya iwe moseo kwe ala metahela Mola yu mwema kwa wangojeao. God you are good for the patient. God you are good for the patient. God you are good for the patient. Mola yu mwema. Hey, Mola yu mwema. Waloitwa wanyonge huwapa nguvu, waloitwa wanyonge huwapa nguvu. Subira, subira kaka, subira dada, yavuta heri. Mola yu mwema. Hey, Mola yu mwema. Waloitwa wanyonge huwapa nguvu, waloitwa wanyonge huwapa nguvu. Subira, subira kaka, subira dada, yavuta heri.
Okay, welcome back. Kama kawaida nimesema ya kwamba show yangu lazima niuze kitu, na nimesema hapa nyuma niko na mkufu na kwenda kwa shilingi 600 tu peke yake. Unaweza kupiga nambari ya simu ambayo ni 0798154042 ili ukaweza kuletewa mkufu wa kwako pale, ama uelekezwe ni njia gani ambao unaweza kupata mkufu wa kwako pale, ukaweze kusurprise marafiki wako, ukaweze kusurprise mtoto wako pale, ukaweze kusurprise yule ambaye unapenda. Na bila shaka nimesema ya kwamba niko naye Dr. Frank 254 ambaye ni msanii na ameimba nyimbo tamu sana. Tumesikiza tayari Asante, tukakuja Temptation, na saizi tunamalizia na ingine hapa ilikuwa ishacheza tayari, inajulikana kama Subira. Ni maswali mengi ambayo tunaendelea na kujiuliza ama kumuuliza pale kuhusiana na usanii pale, lakini la msingi tena zaidi, Frank, ningependa kujua kutoka kwako. Unajua wengi wakianzisha kitu huwa wana give up, wanafika mahali wana give up kwa sekunde kadhaa. Ni nini wewe kinakufanya usi give up katika industry ya muziki? Wewe unaendelea tu kupush on, unaendelea kupush on, lakini you are not giving up.
Hiyo ni mwito. Kama kitu ikiwa mwito huwezi ku give up.
Naam. Ehe.
Sababu mimi si hata nikianza mziki si kuanza nikiwa natarajia sana nipate pesa nini nini, ijapokuwa kwa kila mwanadamu inakuwa ni unatarajia.
Mhm. Yes.
Lakini sana sana msukumo unatoka ndani, si ati nataka kufanya kitu hiki ndo nipate pesa.
Mhm. Mhm.
Mi ni kuelimisha na kupea watu ujumbe.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo wewe hauteki muziki kama njia ya kupata pesa, unateki ni kitu ambacho yani kiko rohoni mwako.
Mziki ni kama injili venye unaona mchungaji amejitolea.
Yes.
Hiyo ndivyo nilianzisha na hadi kwa sasa.
Mhm.
Kwa sababu mi nilikuwa na nia fulani na mpango fulani wa kusaidia watu wasiojiweza. Kwa hivyo nikaona pia itakuwa vizuri nikitumia ile njia.
Mhm. Mhm.
Unajua njia inaweza kufikisha ujumbe kwa watu wengi zaidi kuliko hata kuhubiri.
Yes. Naam. Naam. Katika muziki pia ushawaipitia changamoto ukasema hii ni Mungu tu aliniokolea?
Mziki hakuna changamoto kubwa sana juu changamoto nyingi ni zile unakuta haupati pesa ya kurekodi, lakini pia kuna hii ingine, jamii nayo inakuchukulia vipi?
Yes. Uh-huh. Yes. Yeah.
Kwa sababu sasa unakuta mimi nimeimba urban gospel ambapo kule unatoka unaambiwa kwanza ngoma ya hiyo ya Asante.
Mhm. Yes.
Hiyo Asante ukiangalia utakuta kuna wale dancers ambao nimeimba nao wako na dread pale.
Mhm.
Niliambiwa we ni Illuminati, umeimba na watu wa Illuminati, umeingia Illuminati.
Mhm. Mhm.
Sasa wakaongea sana. Kwa hivyo changamoto kama zile ndo mingi sana nimepitia.
Yeah. Yeah. Lakini unajua pia changamoto ikikuja inakuja na lesson ambayo inakufunza wewe mwenyewe ilikufunza nini, ama ni nini ulifunzwa kutokana na hizi changamoto ambazo wewe mwenyewe ulikuwa unapitia?
Kitu cha kwanza ni kwamba changamoto inakuweka ukuwe mgumu zaidi, kwa sababu inakufanya usiweze kusikiliza mambo ya watu, kwa sababu ukiyasikiliza basi wewe umeisha.
Naam. Naam. Yeah.
Kama sasa nikikuja nikwambie, hey bwana, wewe unafanya kazi, hakuna kazi unaweza hapa.
Mhm.
Kwanza sauti yako ni mbaya.
Yeah.
Na wewe unaenda unasema yenyewe sauti yangu ni mbaya, unakufa moyo.
Uh-huh. Ehe.
Hiyo mimi walikuwa wananiambia, lakini niko na mwito na courage, naendelea kufanya zaidi.
Mhm. Mhm.
Kwanza ukiniambia umeimba Na watu wa Illuminati nawaambia hapo ndipo niko sasa. Kwa hivyo unajipea ile courage ndio uweze kuendelea.
Yeah. Wow. Si ujadiliane kidogo ama upe ujumbe kidogo yule mtu ambaye anapitia shida na yeye ni kijana ama yeye ana give up, si umwambie ka kitu tu.
Kitu nitamwambia kwanza cha maana sana ni kwamba mimi nilimaliza form 4 2014 na nikajiunga na chuo kikuu labda college 2019.
Naam. Yes.
Unaona ni miaka mingapi kwa hapo?
Ni mingi sana.
More than 6 years. Na nilikuwa naambiwa we oa, we watu unajua uko pale kwanza kanisani na kijijini pale unapitia unakuta wale walikuwa form 4 wamemaliza wameenda, wale walikuwa wameenda, umebaki peke yako.
Yeah. Naam.
Lakini kama unajua kuna kitu ambacho uko nacho kwa ndani yako, shikilia kile kitu, ijalishi ni miaka mingapi itapita.
Naam.
Siku moja tu itafika na utaweza kufanya kile kitu.
Yes. Ipo siku ambayo itaweza kujipa pale. Na pia katika wimbo wa Subira labda ulikuwa unamaanisha nini pia?
Subira sasa, hiyo ni ilikuwa ngoma yangu ya kwanza.
Yes.
Na sasa nilifurahi sana wakati nilifikia kiwango nikaweza kurekodi. Nikasema kweli nimevumilia wakati mwingi sana kutoka 2014 natoa ngoma 2017 16 hapo mwisho.
Yes.
Nikasema ukiwa na subira utafanikiwa. Na hilo hilo nimesema ni kwamba hivyo hivyo nimefanya ngoma na shule nilikuwa nimekosa pesa ya kwenda shule.
Yeah.
Na natamani nitaenda shule, nasema lazima nitaenda kusomea wanahabari.
Naam.
Na mpaka 2019 nikaweza kujiunga.
Naam.
Kwa hivyo ukiwa unangojea kitu, na kwanza sana kuomba na kile kitu ambacho unataka kufanya kiweke ndani ya roho na useme nitafanya.
Yes.
Hata ukikwambia utafanya, uende uambie Mungu I have to do this, lazima nifanye hiki.
Amen.
Utafanikiwa na utakuja kukifanya.
Wow. Thank you very much. Unajua tumezungumza sana masuala ya muziki, lakini pia tukimalizia umesema ya kwamba pia wewe ni mwanahabari na bwana producer, ningependa ukaweza kucheza video yake ambayo ikionyesha kidogo akifanya stuffs na wanahabari pale, alafu sasa tukirejea tumalizie sasa. Twende kazi bwana producer. Okay, hiyo ilikuwa ni story yake ama ni masuala mengine kando na uimbaji, yeye pia huwa anaangazia masuala na wanahabari. Ni vipi pia una balance wanahabari pia una balance na muziki, manake hizi ni vitu mbili tofauti.
Kama nilivyokuambia tukianza kwa muda nimekuwa siyuko sana kwa uimbaji kwa sababu tangu niingie shule niliweza nimekwambia venye nimelelewa, unakuta kwanza nilikuwa college, nilikuwa natoka shule naenda nalima.
Naam. Naam. Yes. Naam.
Kama ni msimu wa kulima naenda nalima kwanza wiki moja, naomba ruhusa wiki moja.
Yes.
Kwa sababu mimi nimesoma na ukulima pale.
Naam.
Kwa hivyo imekuwa tatizo, nilipoingia shule singepata pesa ya kurekodi tena. Kwa hivyo kutoka hapo mpaka saa hii sijarudi kwa mziki sasa kuanza kurekodi ngoma mpya.
Yes.
Lakini ni mambo ambayo ninapanga panga kwa sababu najua kujipanga pia kwanza balance mambo, lakini mziki nataka nitarudi, I'll be coming back.
Naam. Wow. Wow. Kwa hivyo wewe ni mtu ambao uko na talanta mingi, si uimbaji, si utangazaji, zote umebarikiwa zaidi nazo.
Sasa utangazaji ni ile unakuta sasa hiyo kando na talanta unakuta pia unasoma sasa, unaenda shule unafunzwa, lakini uimbaji sasa hii iko ndani ndio haihitaji kusoma mafunzo yote yale.
Ehe. Naam.
Sasa hiyo ingine sasa ni ile taaluma. Sasa unasema hii taaluma naweza, na kwa kitu moja naweza sema uimbaji kwanza ndo umenifanya mimi nikawa mwanahabari.
Yes.
Kwa sababu sasa nilikuwa shule bado nilikuwa napenda kufanya taaluma ya wanahabari.
Ah.
Lakini sasa nilikuwa natamani sana kwenda kwa radio nione na kaa vipi television pale.
Yes. Aha.
Nilipoanza kuimba sasa pale kuna nafasi nikaanza kwenda interview kwa radio, kwa televisheni.
Naam.
So kandi nilivyoweza kushirikiana na wale watu naona mnafanya kazi nzuri, nikazidi kuipenda zaidi, na wale watu pia wakanionyesha, wakanishika mkono, wakaniambia unaweza fanya hiki.
Naam.
Unaweza ona kuna kitu unapenda, unaenda unakuta mtu na akakuwa rafiki yako.
Yeah.
Unaona vile anakifanya, unakuwa na ule moyo wa kukifanya zaidi.
Yeah.
Kwa hivyo nilipoanza kwenda hizo vitu, naenda kwa redio, nimezoeana na watu, so nikaget kuwa encouraged sana, nikaimizika Kuingia sasa kwa taaluma.
Oh. Yeah. Wow, actually uko na story tamu tena zaidi, na masaa ndio machache, lakini tungeweza kuangazia tu mengi. Na kufikia sasa, ni vipi watu wanaweza kupata ngoma zako ama mawasiliano, wewe mwenyewe ni vipi wanaweza kupata kwa sekunde kadhaa?
Kwa sasa hata kama sifanyi mziki sasa, nafanya content YouTube creator, content creating pale YouTube.
Naam. Yeah. Yes.
Nafanya vitu zingine pale za wanahabari pale nafanyia kazi.
Naam.
Ukienda YouTube pale utanipata Dr Frank 254, Dr. Frank 254.
Yeah.
Niko na vitu mingi sana, nafanya mahistoria ya vitu mbalimbali pale. Na social media zangu, Facebook pia utanipata Dr Frank 254.
Yes.
Ukipiga pale like, una follow, utaweza kuwasiliana nami na utajua mengi ambayo nafanya.
Yeah. Ni akina nani ungependa kushukuru labda?
Kwanza nitashukuru TAS TV Management na hasa kwa kupata nafasi ya kunialika, kwa sababu nakumbuka tu ilikuwa kitu tulifanya haraka haraka sana na ikaweza kupangika vizuri.
Yes. Wow. Naam. Wow.
Nashukuru sana na pia kazi ambayo unafanya.
Asante.
Nimekuwa tu ni unajua tumetoka mbali, nimekuwa nikiona kazi ambazo unafanya na hakuna kazi nyingine nzuri kama kukuza vijana na pia kuelimisha wale watu.
Naam.
Hiyo ni kazi nzuri.
Wow. Thank you.
Labda unaweza kuwa uambiwe, lakini tunasemanga mtu mwambie asante wakati ako hai bwana.
Ako hai.
Unajua kama yuko sasa unamwambia msaidie na nini. Na tena kitu cha muhimu, unaposhukuru mtu unamwambia hii kitu unafanya vizuri, ule mtu anajihisi na atazidi kutia bidii zaidi.
Yes. Naam. Wow.
Yeah, unafanya kazi nzuri.
Thank you very much. Mafans wako pia ungependa kuambia nini?
Kwa mafans,
Ngoma mpya ikuje lini ama unaganga vipi? Yeah.
kwa ngoma hapo siwezi kuambia kwa sasa, lakini juu kuna shughuli ambazo nashughulikia kwa sasa mwaka huu mpaka Disemba pale.
Naam. Yeah.
Hayo mambo lazima kwanza nimalizane nayo ya kinyumbani pale. Kwa hivyo kutokea pale nadhani nitakuwa nishamaliza kuanzia next year sasa. Hapo naweza kwa sasa but then nilikuwa nafikiria hiyo kitu I think siku tatu zimepita.
Naam.
Kuna msanii nilikuwa nataka kuanza kuapproach, tuanze kuongea kupanga panga mambo. Next year itakuwa narudi.
Yeah. Wow, next year mambo itakuwa tamu tena zaidi.
Itakuwa sawa.
Wow, thank you very much. Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada, ila sasa nikwambie asante sana kwa kuja hapa ndani ya TAS TV. Unakaribishwa tena na tena. Na mimi pia nakutakia kila la heri katika utangazaji wako, katika muziki wako na yale yote ambayo unafanya kwa jumla. Najua ya kwamba ipo siku yote 9 10 ya kwamba tutatimiza ndoto zetu na tutakuwa mahali fulani.
Nashukuru sana.
Asante. Thank you very much. Kufikia hapo sina la ziada mpenzi mtazamaji, lakini ningependa kukufahamisha ya kwamba usiende mbali, manake pia nitakuwa nikirejea na bonga nyingine pale. Kwa hivyo nitakuwa na msanii anajulikana kama Abi. Kwa hivyo usiende tu mbali, manake kwa masaa tu machache hivi ama kwa dakika tu chache tutakuwa tukirejea papa hapa tukaweze kupiga gumzo. Kwa hivyo usiende mbali, tupatane tena wakati usiokuwa mrefu. Kwaheri.
Samch Production.
Dr. Frank, oh, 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 hey. Maombi nilomba leo yamefika, machozi alomwagika, Mola umeyapangusa. Maombi nilomba leo yamefika, machozi alomwagika, Mola umeyapangusa. Hey, hey, hey. Mola yu mwema, hey, Mola yu mwema. Waloitwa wanyonge huwapa nguvu, waloitwa wanyonge huwapa nguvu. Subira, subira kaka, subira dada, yavuta heri. Toka nizaliwe umekuwa nami, washinda na dhiki, Mungu hukunata masomoni mwangu, ila tu kwa dhiki mama kang'ang'ana hata bila suti, japo kwa kukopa vingi vibarua, usaidizi mwingi chuo kamaliza. Mola yu mwema, hey, Mola yu mwema. Waloitwa wanyonge huwapa nguvu, waloitwa wanyonge huwapa nguvu. Subira, subira kaka, subira dada, yavuta heri.
Kama vile Sara alivyongojea apate mwana. Aha, mimi kasubiri maombi kwa sana, kilio zamani, ila kwa imani harambee kafanya. Hakuna watu, hakuna pesa. Aha, Mola yu mwema. Hey, Mola yu mwema. Waloitwa wanyonge huwapa nguvu, waloitwa wanyonge huwapa nguvu. Subira, subira kaka, subira dada, yavuta heri. Mulungu we mwega, we bara betagera, Mwĩai we mũseo, we ala metahela. Mola yu mwema kwa wangojeao. God you are good, for the patient. God you are good, for the patient. God you are good, for the patient. Mola yu mwema. Hey, Mola yu mwema. Waloitwa wanyonge huwapa nguvu, waloitwa wanyonge huwapa nguvu. Subira, subira kaka, subira dada, yavuta heri. Mola yu mwema. Hey, Mola yu mwema. Waloitwa wanyonge huwapa nguvu, waloitwa wanyonge huwapa nguvu. Subira, subira kaka, subira dada, yavuta heri.
What's your name?
My name is Kevin Kakum,
Kitui Francis,
From which school?
Kenya Institute of Mass Communication,
Kenya Institute of Mass Communication.
What did you learn while at TAS TV?
Improvement of my skills in graphics, such as motion graphics, video editing, photography, also communication skills.
Camera operations, video editing, and improved my skills in graphic design.
Would you recommend anyone?
Yes, vile nilikuwa hapa TAS, skills zangu zili improve on communication with fellow co-workers and teamwork when doing certain projects.
Yes, new skills in photography, communication. I have built more in communications through interaction with other colleagues or people outside there.
On a scale of 1 to 10, how would you rate your attachment at TAS TV?
7.
8.
Generally, what would you say about TAS TV?
Wow, it's amazing being here.
I think this is the best place to be. Yeah.